Ya Mathayo Matakatifu 18 mstari wa 6 mpaka 9. Book of Matthew 18 verse 6 to 9. Tasoma. So ni mzuri tuwekee pale. But whoever causes one of these little ones who believe in me to sin. But whoever, nitarudia, but whoever causes one of these little ones who believed in me to sin, it would be better for him if a millstone were hung around his neck and he were drawn into the depth of the sea. Woe to the world. Woe to the world because of offenses. For offenses must come. But woe to that man by whom the offense comes. If your hand or foot causes you to sin, cut it off and cast it from you. It is better for you to enter into life lame or maimed rather than having two hands or 2 feet to be cast into the everlasting fire. Verse 9, and if your eyes causes you to sin, pluck it out and cast it from you. It is better for you to enter into life with one eye rather than having two eyes to be cast into hell fire. Mimi najua nyinyi ni walimu wa neno, mnaweza jua ni nani alinena hiyo maneno. Nani alinena hiyo maneno au nani aliweza kunena hii maneno? Yes, is Jesus. Yesu Kristo ndiye aliweza kunena hii kuhusu offenses.
Kristo ndiye aliweza kunena hii
Na tumekuwa tukifunzwa na Mtakatifu kuhusu offenses. Offenses is like a trap. Tunaweza fanya ni like a trap or a stumbling block. Offenses is like a trap or a stumbling block placed in a person's way. A stumbling block or a trap placed in a person's way, to make the person fall or to fall into a trap. Offenses. Yes. It's like a trap. It's like a stumbling block inayowekwa in a person's way or a believer's way. Yes. To trap him or her, to make him or her fall, to make him or her to backslide, to make him or her to sin. Yes. It's a satanic strategy. It's a satanic strategy. Satanic strategy ni njia moja ya ibilisi anayetumia to trap Wakristo ili aweze kuwaweka in captivity. Yes.
Offenses tukikosa kuichunga, inaweka Mkristo au inatuweka katika kifungo. Inatuweka katika kifungo, na ndio Ibilisi anatumia kama silaha. Yes. Captivity and causes harm. So ni mzuri sana kama Wakristo tuweze kujua na kuelewa, na tunaweza jua na kuelewa hiyo mambo yote kupitia Roho Mtakatifu. Ndiye inatusaidia. That offenses is a trap or a strategy. Our enemy, the enemy of our hearts, use offenses to trap us, to make us to fall into sin, to make us to fall in person's way. Na hii ndio Yesu alisema about the last days. Wengi watakwazika. Wengi. Wengi. Hiyo ndio maandiko inasema, wengi watakwazwa, watakwazika. But Yesu akasema, woe to huyo mtu, kwa maana offenses. Because Yesu akasema kwamba it is impossible. In the book of Luke, kusema in the book of Luke 17, tulisoma last time, 17 verse 1. It is impossible that an offense should come, but woe, woe. Yes, it is impossible. The offenses will come, but woe to him through whom they do come. So, it will come. Kwa Mkristo it will come. Many watakuwa offended. But Yesu akasema, woe to that person. Yes. So remember, offense is a tool our enemy use to bring people into captivity. Offenses is a tool our enemy uses to put a believer into captivity, so that either a sin, afanye dhambi. Na nikasema hii ndio njia shetani ameweza kutumia katika nyumba la Mungu, ili akiona huyu Mkristo ya kwamba njia zake na Mungu ziko sawa, ana make sure anamwelekeza katika njia za offenses, to be offended, so that the enemy aitumie as a tool to put you in a cage, in a cage, in a cage, so that huwezi jitoa pale. So Roho Mtakatifu atusaidie, maana Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia. Na ndio unaona ya kwamba Yesu akawanenea wanafunzi akawaambia, nitaenda lakini itabidi niende ili msaidizi ashuke juu yenu. Na akawaambia msitoke Yerusalemu, msitoke bila kupokea Roho Mtakatifu, because the Holy Spirit atakuonyesha njia ya kuiluka, ya kuondokea those trap of the enemies. Lakini Mkristo kama hana Roho Mtakatifu, is very easy to fall because of offenses. The Bible says, it will come, people of God. Offenses you come. Utakwazwa. Utakwaza wengine bila kujua. It will come. Because in Psalms 55 verse 1, or Psalms 55 verse 12 and 14, it says, Psalms 55, Soma Psalms 55 verse 12 to 14, it is saying, if an enemy were insulting me, I could endure it. If enemy were insulting me, I could endure it.
If a foe were rising against me, I could hide. But it is you, a man like myself, my companion, my close friend, with whom I once enjoyed sweet fellowship at the house of God as we walk about among the worshippers. Yes. Hiyo ni Psalms inayosema namna hiyo. It is you. Walk among the worshippers. A person who fellowshipped with him or her. It is you, man like myself, my companion, who raised against me. So, offenses comes from those closest to you. Wale wako karibu na wewe, andũ arĩa me hakuhĩ nawe, hao watu walio karibu na wewe. Expect offenses comes from those close to you. Na ndio maandiko yanasema ya kwamba if an enemy were insulting me, I could what? Endure it. Yes. Lakini wale waliniingilia is man like you. Eh? My companion, my close friend, whom once we fellowship with him in the house of God. Yes, fellowship at the house of God as we walk about among the worshippers, walio tulitembea na wao katika nyumba la Mungu, walio tuliabudu na wao. So offenses will come. So long as you live among us, brothers and sisters, offenses, people of God, will come. It will come. It will come. No matter who you are, offenses will come. But be careful, because it's a trap. Eh? A trap our enemy uses to make you to enter in captivity, to make you uwe kwa cage, umefungwa ili usiendelee. Because when you are offended, matunda ya kukwazwa is bitterness, unforgiveness, hatred, anger. Now you see. So, wakati umekubali kukwazwa, kukwazika, inazaa nini? Unforgiveness. Inazaa nini? Bitterness. Inazaa nini? Anger. So, the enemy used to put you in a cage. Ĩgũtwaraga thĩinĩ wa cage ũtangĩhota kwĩruta. Is a cage. So please, always ujue offenses come from those people who are close to you. According to the Psalms 55 verse 14, with whom I once enjoyed sweet fellowship as we walk with the throne of house of God. Tumetembea nyumba ya Mungu pamoja na huyo mtu. Verse 15. No, hiyo 12, hiyo ni 12, and 12. Kwa maana si adui aliyenitukana, kama ndivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu siye anishukiaye, kama ndivyo ningejifisha asinione. Ehe. Kama ni huyo mtu ningejifisha asifanye nini? Asinione. Bali ni wewe, mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana Nawe sana. 14. Tumehusiana vizuri na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mikutano na ushirika na maombi. So ni wewe. You cannot escape, people of God. So walio karibu na wewe watakukuhurt, they will hurt you. Those people that you expect, ulikuwa na expect hao watu, you will expect mambo mazuri from them. Wewe ulijipeana kwao na wewe unafikiria kwamba watapeana kwako. Wewe uliwaamini sana, uliwaamini sana. You trust them more. So when that fellowship or your trust ilifujika, unaweza kuazika. People of God, unaweza kuazika. Lakini tunaambia ya kwamba hiyo Yesu alisema ya kwamba ni mzuri tuwe waangalifu, because offense au ukikwazika, it destroy the relationship with our Father, the relationship. Na ndio tumesoma hapa Matthew, turudi pale Matthew 18 verse 6. But whoever causes one of these little ones who believe in me to sin, whoever, yes, ũrĩa ũgatũma aya anini arĩa manjĩtĩkĩtie mehie, it will be better for him if a millstone, gĩthĩi, kĩhiga, hiyo jiwe ya kusiaga ihangiwe kwa shingo yake na huyo mtu atupwe kwa bahari. Woe to the world. Yes, verse 7. Woe to the world because offenses, for offense must come, but woe to that man by whom the offenses comes. If your hand or foot causes you to sin. So offenses inaweza kuongoza kwa dhambi. Offenses inaweza fanya uingie kwa dhambi. Offenses, ukikosa kujichunga, inaweza fanya urudi nyuma. Offenses inaweza sema ya kwamba uwe kwa captivity, kifungo fulani, kifungo fulani. Mnaelewa? Offenses, maana tumesema offenses ukikwazwa, ukikwazika, kuna matunda inalete kukosa kusamehe, inalete kuwa na bitterness juu ya maisha ya mtu. So hiyo inakuweka kwa kifungo. Kuna God blessings, kuna baraka za Mungu huwezi pata wakati bitterness and forgiveness ina dominate in your life. So shetani anaiweka katika njia za Wakristo. Remember nikasema offenses is a stumbling block. A stumbling block inawekwa katika person's way or a believer's way to make that person to fall or to fall into a trap, kana aingĩre thĩinĩ wa mũtego. Koguo ngoma arehaga nĩguo mũkristo aingĩre thĩinĩ wa mũtego aremwo nĩ kwĩruta na age irathimo cia Ngai na age gũthiĩ na mbere. Na ndio shetani anatumia katika nyumba la Mungu. Offenses can be catalyst for sin. Tulipokuwa shule, hiyo ni physics, hiyo jina nilisikia tulikuwa shule. Catalyst ni kitu inawekwa kwa something, inaifanya hiyo kitu iwe active more or ikimbize hiyo process, a certain process. It's a something that used kwa jambo fulani, catalyst ifanye hiyo kitu iwe more active than vile inastahili au ikimbize hiyo process. So offense can be a catalyst for sin, people of God. Yes. Wakati mtu ana feel offended, it trigger negative emotions. Na ni kweli negative emotions. Like what? Anger. Ndio tumesema. Bitterness, resentment, and forgiveness. Na hebu nimwambie, if you fail to deal with those emotions as a believer, if you fail to deal with those emotions as a believer, can lead you into sinful, sinful actions or attitudes. You fail to deal with those, if you fail to deal with those emotions as a believer, it can lead you in sinful. No ĩgũtware ũtũme wĩhie. Andũ a Ngai, wĩhie. No ũtũme wĩhie. It can lead you if you fail to deal with offenses. Very easily kwĩhia. Tondũ kuna watu wamesema wamekwazwa na Mungu. Hiyo ni topic ya next Sunday kuhusu watu vile wanasema wanakwazwa na Mungu. Mtu anaweza ingia kwa dhambi kwa maana maybe amegojea Mungu, Mungu amfungulie mlango. Kuna mlango anagojea maybe Mungu na njia moja na ingine afungue. Lakini akiona ya kwamba yes, Mungu amenikosea, Mungu hakufanya hii wakati nilikuwa ninaigojea. So juu ya hiyo anger, juu ya hiyo bitterness, it can lead you in a sinful action or attitudes. So we must take care. You must take care. Because unforgiveness, mnasikia mzuri, unforgiveness is a sin. Unforgiveness is a sin. So if you holding an offense, if you hold an offense and refuse to forgive, you hold an offense and you refuse to forgive someone, to forgive your neighbor, can be a major sin. Yes, mazao, matunda, or itazaa a major sin. Remember our Lord Jesus Christ emphasized about forgiveness. Jesus Christ emphasized forgiveness in our Lord's Prayer. Na akasema wakati mnaomba, na akaonyesha njia za kuomba, because he is our Lord Jesus Christ. He knew it is sin ukikosa kuforgive. It is sin if you fail to forgive. So important, Yesu Kristo alinena kuhusu forgiveness in the Lord's Prayer. So, unforgiveness is sin. Ukikosa kuforgive mtu, if you hold an offense, if you hold an offense na ukose kumsamehe, it is sin. Na nikasema hivi, offense is a tool, a silaha, a tool Satan anayetumia. Yes, to bring people, to bring believers into captivity and cause harm. Offense is a tool our enemy use to bring a believers into captivity. Is a tool the enemy use. So shetani anaweza angalia, huwezi rahisi sana uingia kwa dhambi, kwa usherati. Huwezi ingia sana Kwa uzinzi au kwa wizi, kwa uharibu. So ile kitu anatumia as a tool, as a weapon our enemy, or tool our enemy use to put you in a captivity. Atumagira silaha ĩyo agũtware thĩinĩ wa a certain captivity. Mahamisho. You are in a cage. Maana uko na bitterness. Akasema huyu mama ile kitu kwa maana najua hawezi fanya dhambi, nitafanya afanywe akwazwe ili niguo ndimutware thĩinĩ wa thĩ ya bitterness niguo age irathimo cia Ngai. So many Christians were missing the directions. They were missing their blessings, people of God. They were missing their blessings because of they were offended. Wako na bitterness and forgiveness. Hawawezi samehe. So Satan uses offenses to take people into captivity. So remember, our enemy Shetani. Shetani no atume ahũthĩre that one tarĩ kĩndũ wage blessings. He uses offense to create what? Division in the body of Christ. Remember, our enemy used offenses as a tool to divide the body of Christ. If you are not care, people of God, we are in perilous time. We are the end time church, the end time generations. So our enemy, he will use offenses to divide the brothers and sisters, the body of Christ. Tools. He will use bitterness, hatred, people of God, divisions to isolate believers. Wakati wote shetani anataka kukunyorosa, kukupiga, kukuharibu. He can use offenses to isolate you. He can deal with you properly. Because he's aware that when you among brothers, sisters, ushirika, una get encouraged, unaomba, unasoma neno. Lakini wakati anataka ku deal with you very properly, he used offenses to isolate you from the body of Christ and to take you to your own world so that he can deal with you, he can finish with you. So, unless people of God, we are guided by the Holy Spirit, we allow the Holy Spirit to guide us. Because he is our teacher, Holy Spirit. He is our guider. He is our protector. He is our advocate. Holy Spirit of God, he will tell us, no, this is the tool the enemy is using so that nikose the directions. So please, lazima Roho Mtakatifu utembee kwa Roho Mtakatifu. Either when the enemy come, that the Bible says, when the enemy come in like a flood, the Holy Spirit of God raise a standard. So unaweza jua ya kwamba this is the work of the enemy. Very easy to know, because Holy Spirit, he will give you a discernment spirit. Yes, unajua ya kwamba hii ndio mtego wanatumia nikose ushirika. So offenses the enemy use like a tool to isolate you from other believers, to isolate you from fellowships, to isolate you from serving God. People of God, lazima tuwe very keen even how to use our gifts. He can isolate you not to use your gift to serve God so that he can deal with you properly, so that you can miss ways of God, so that you can miss God's blessings. He can use that to isolate you. So we must be very keen. Offenses will come, but please make sure ya kwamba usiruhusu the devil even to divide you, Weaken. He also used offenses. Our enemy used offenses as a tool to weaken the body of Christ. Atũmagĩra igio nĩguo awikeni mwĩrĩ wa Kristo, nĩguo wage hinya na wage mahoya na wage kiugo. He uses those so that kanitha ikorwo ĩrĩ weak. We must be vigilant, people of God. We must be alert because we are the end time generations. With or without food on the table, with or without money in our pocket, we must worship God. We must seek our Lord. Lazima tutafute Mungu, with or without blessings. We know this world is not our home. We know where we are going. Lakini usitume ibilisi atumie to weaken you, to weaken you, because you don't have hii, sina hii, sina hii, to weaken you. No. You came without nothing. Ulikuja bila kitu. Na ndio Job alisema, nilikuja uchi na nitaenda naked, bila kitu. So it's good, do not allow the devil to weaken what? To weaken the church. Even he can use the offenses to weaken your marriage. To weaken your marriage. Be alert, people of God. So, kuna njia wastahili, a biblical response to offenses. Biblical response to offenses. The Bible provide, Biblia inatuletea, provide some guidance how to respond the offenses. How to respond what? Offenses. One, kuna mambo lazima ufanye nini? How to respond is to be quick to forgive. Hĩndĩ ĩrĩa wekora ũrĩ thĩinĩ wa marakara, kana hĩndĩ ĩrĩa wakwazwo, hĩndĩ ĩrĩa warakario, be quick. May the Spirit of God remind you to forgive. Be quick to forgive. Unaweza jikuta umekwazwa, umekwaza mwingine. Yes. Remember, Jesus taught his disciples. You tumeona, Jesus taught his disciples to forgive even when people wronged you. In the book of Matthew 8:21 to 22. Even when people wronged you. Even when people wronged you. So be quick to forgive. Be quick to forgive, people of God. Be quick to forgive. Even though wamekukosea, but be quick to forgive. Yes. So, because forgiveness is a powerful weapon to overcome offenses. Forgiveness. Bali shetani anakuwekea mtego, but when you forgive, a powerful, I'm sorry, forgive me. Forgive me. Unajitoa katika ile kifungo, ile net ulikuwa umewekwa kwa kifungo. The moment you say forgiveness, immediately forgiveness, ibilisi ile neti na kutoka wanatoa. Immediately ukisema I forgive you, the enemy anaondoa askari wake. Because forgiveness, ukikosa kuforgive, shetani analeta soldiers to dominate na kukufunga. Ukikosa kuforgive, remember is captivity. So ukikosa kuforgive, shetani analeta soldiers wakufunge, wakukaisha, usiondoke, usiende. But the immediately you term the word I forgive you, nidakuohera, immediately ana withdraw the soldiers, ana withdraw the weapons, ana withdraw. And remember our Lord Jesus Christ, what he said on the cross, Father, forgive them, kwa maana hawajui wanatenda nini. Immediately the heavens open, igũrũ rĩkĩhingũka. It's a very powerful weapons. Na Wakristo wengi hawajui forgiveness, a powerful weapon, people of God.
Remember what our Lord Jesus Christ said. Yes, the book of Matthew 5:23. Remember what he said. Remember what Jesus Christ he said. If you bring an altar in a gift kwa altar, ukileta kitu kwa altar, a gift, eh? And you remember somehow kuna mtu nimekosea. Maandiko inasema ya kwamba leave the gift on the altar and you go and ask forgiveness. That's what our Lord Jesus Christ alitufunza. If you njia moja na ingine unaoleta zawadi kwa altar, you remember ulikosea mtu, leave it and go there. This is because people of God, Ngai ndangĩtĩkĩra igongona. God hawezi ishukua. Mungu hawezi shukua sadaka, hawezi kubali sadaka ya mtu hana msamaha na mwingine. Ngai ndoyaga igongona rĩa mũndũ ũtakũhanĩra. Ngai ndarĩtĩkagĩra. Ngai ndetĩkagĩra. So you are wasting your time, you are wasting your money. Unless you go back and forgive, you seek forgiveness. So be quick to forgive. Be quick to forgive. When you forgive, the enemy of our hearts withdraw the weapons, withdraw the soldiers. Because unforgiveness, ukiwa offended, tasema hivi na nitarudia kwamba is a tool the enemy use to put you in a cage, to put you in a captivity. Waga kuhanira, ukikosa kusamehe, ukikosewa na mtu ukose kusamehe, ibilisi anatumia hiyo, analeta wanajeshi wake, analeta magonjwa, analeta mambo mazito, a captivity. But the moment you quick forgive, he withdraw his soldiers. And immediately God protection inakuja. Eh? God protection inakuja. When you just forgive. Hĩndĩ ĩrĩa wohera mũndũ ũguo, shetani eheragia thigari ciake, Ngai nake akarehe thigari ciake. Na mũndũ ũcio akorwo ari covered and protected, na akarutwo thĩinĩ wa cage, na akahota gũthiĩ na mbere. So remember, be quick to do what? Be quick to do what? To forgive. Be quick to forgive. People of God, be quick to forgive. Even if wamekukosea, be quick to forgive. Ukibia quick to forgive, our enemy withdraw the troops. God army come in. Jeshi ya Ngai ĩgoka na Ngai akagutĩra. Na vile Yesu alisema, Father forgive them, maana hawajui wanatenda. Immediately heaven. Na ukaona kuna mambo ilitendeka pale Golgotha. Yesu walisulubiwa pamoja na criminals, wezi wawili. Na ukiangalia tofauti ya Yesu, kuna mambo hawa wakola walifanywa, lakini Yesu hakufanywa. Kwa maana sheria ya Wayahudi ni kuvuja mtu nini? Mifupa, miguu, anafujwa pale. Lakini the moment Yesu alisema Father forgive them, hakuna mtu aliweza kuguza Yesu tena. Yesu nginya mahĩndĩ make matiahutirio. So forgiveness iko ina hinya, because immediately you forgive, God's soldier come in, protect you, walk with you, give you hope. Yes. Na ukiona ile mambo ilitendeka msalabani wakati Yesu alisema Father forgive, earthquake.
Darkness. So kuna mambo ilitendeka pale. Immediately Yesu alisema, Baba, mohere matiũrĩa mareka. Kiugo kĩu tu kĩrĩ hinya mũno. So please be quick to forgive. Pia kama amekukosea, be quick to forgive. If you be quick to forgive, God do something. Number two, also, ukijikuta kwa offense of offended, GuardYourHeart. Guard your heart. Proverbs 4:23. People of God, when offenses come on your way, please guard your heart. So we must be vigilant. We must be vigilant as a believer, as a soldier of the cross. We must be vigilant, people of God, guarding our hearts against offenses. Guard your hearts against offenses. Yes, guard your heart. But not allowing, usikubali negative thoughts. Negative thoughts and feelings to take root in your life. Ndugetĩkĩre, usikubali ile mawazo mabaya ianze kufanya nini? Kuweka mizizi and your feeling. So please, let be mindful to our thoughts. Be mindful to our thoughts and our emotions. And bring them into what? Into captivity. Bring them into captivity. Hiyo mawazo inayokuja, bring them into captivity. Number 3, seek reconciliations. Ukijikuta umekwazwa au umekwazika, watu wa Mungu, seek reconciliation. When offense come on your way, be quickly to seek nini? Reconciliations. When offenses come. Yes. Be quick. Na ndio Yesu alisema be quick. Weka hiyo zawadi, enda. So number 4, trust God in justice. Trust God in justice. Don't revenge. Kwa maana alikufanyia hii umkosee. No. Sometimes offenses comes from a deep heart. A deep heart. Sometimes people have got a deep heart. Mtu anakwazwa. But we must trust our Lord. Trust our Lord. Amini Mungu kwa kila mambo yote. Romans 12 verse 9. Waamini Mungu kwa kila mambo yote. Usilipishe kisasi, leave it for God. Washia Mungu. Wamekukosea, wewe wasamehe, lakini washie Mungu. God is our judge. If we judge people today, who will judge us in the last days? Twatuĩra andũ cira ũmũthĩ rĩ, no gwatũtuithania cira matukũ ma mũico. We watuĩka jaji ũmũthĩ wa kũjudge people. Matukũ ma mũico rĩ, ka twathiĩ matu-inĩ rĩ, who you judge? So God is our judge. Leave it for God. Our God is just. Leave it for God. If you leave it for God, God will deal with them. Number 5, love. Walk in what? In love. Walk in love. When offenses come, walk in love. Because loves, upendo, cover multitudes of sin. 1 Peter 1:4-8. Walk in love. Wakati umekwazwa. Walk in what? In love. Love inafunika mambo mengi. Cover multitude of sin. So wakati wote tunatembea kwa upendo, ni gumu sana kukwazika. Ni gumu sana kukwazika.
Because love does not do what? Keep a long record. Love. Yeah. Love does not keep record of wrong. Wendo ndũigaga records ya maũndũ marĩa wekirwo moru. Wendo. Love does not keep a record of wrong. 1 Corinthians 13:1-5. So hiyo mtaenda kusoma. Si mzuri ya kwamba love overlook, kuna mambo inaangalia haya inawachana na hiyo. So na niki conclusion au nikimaliza katika somo ya leo, tunaojua about the story of Cain and Abel. The story ya Cain and Abel, it reminds us, inatukumbusha kuhusu hatari, danger of humbling offenses. Mnakumbuka Cain alikwazwa? Mnakumbuka Cain? So as a followers, kama wafuasi wa Yesu Kristo, kama watu wa Mungu, kama watu waliitwa kwa jina lake, we are called to respond to them with forgiveness, with humility and love. We are called to respond in love, humility, and forgiveness. So, vile tumesema, reconciliation, trust God, walk in love, forgive. So, don't allow. Unajua katika Biblia iliandikwa ni kwa ajili yetu. Biblia, na Biblia it's our mirror. The Bible is our mirror. The story of Cain, alikosewa na kuna kitendo alifanya. But remember to respond you. Respond offenses with love, forgiveness, trusting God. Yes. Allow love to lead you. Let love lead you. Always ask God. Ukiamka asubuhi, ambia Mungu, ninaomba upendo ukaniongoze Bwana. Let love lead you. If love lead you, wendo thiĩ mbere, love lead you. Love lead you. Offenses you come, na utaihandle. Also guard your hearts. Because hearts, kila kitu kinatoka kwa mioyo. It is flow from our hearts. Heart is the engine. It's our engine. Guard your hearts. Guard your hearts. Guard your hearts. Be a meditator of God's words. Be a meditator of God's word. If you be a meditator of God's word, utaweza kushinda. Allow the Holy Spirit to lead you. Yes. Holy Spirit to lead you. Allow the Holy Spirit to lead you. Watu wa Mungu, you cannot offend somebody who is led by the Holy Spirit. Huyo mtu hawezi kwazika, atakwazwa, atakutana na watu wataka kumkwaza. That person hawezi kubali kukwaza kufanya kwazike. That person, maana haongozwi na emotions. He is led by the Holy Spirit. So, na njia ingine, that person is led by God. The Bible says, Mungu huongoza hatua za wenye haki. So, huyo mtu kwa maana anaongozwa na Roho Mtakatifu, kwa maana anaongozwa na Mungu, pia watu waseme nini? Hawezi kubali kukwazika, watamwekelea mambo.
Lakini kwa maana haongozwi na the emotions. But now you see sometimes many Christians or many believers wanaongozwa na nini? The emotions. So wanakwazwa. Na nikasema hapa hiyo ndio tu shetani anatumia kudivide the body of Christ. Maana wakati shetani ana divide the body of Christ, the revival itakawia kuliko vile Mungu alikuwa ameitarajia. So anagawa kanisa, divisions. Anakuisolate, anakutoa, akuisolate. So your blessings ukose kufanya nini? Kupokea blessing, because huja samehe. Kwa maana kukosa kusamehe ni dhambi. Uko na bitterness, uko na anger. So na hiyo anger na bitterness itakulead into disease and sickness. Our enemy is a long time planner. Akitaka ya kwamba kukuguza pahali, anakuwekea hiyo anger, unaendelea, inaanza kuzaa disease. So make sure usiruhusu hasira idominate in you. Maana hiyo hasira, mumeona tu vile hasira inafanya pia kwa runinga, mmejionea. Mnaona hasira offense, kwa maana kukwazwa, umekwazika na hiyo hasira. Tumeona maana tumeona hasira inakuja ni moja ya ile matunda ya offenses. Inakuja vile inakufanya ukafanya kitendo, inakuweka into jela. Ikutwaraga jela. Simple. Angalia kwa runinga, mnaona watu wako kwa jela wengi. Ni hasira mtu alifanya. Na amekuja kugundua kama ningejua. So shetani alipangia huyu jamaa, akapaga huyu mtu nitahakikisha ya kwamba ataishia maisha yake kwa jela. So ile kitu nitafanya, nitapeleka pahali akwazwe, arushiwe mawe, akubali kukwazika. But we people of God tujue vile tutadeal na offenses, because tukikosa kudeal nayo tutajikuta ya kwamba in a prison, in captivity. Kila tumefungwa, hatuwezi jitoa. Na only forgiveness can make us to be free. So please learn to forgive, learn to walk in love, learn the Holy Spirit to guide you. When the Holy Spirit guide you, is a God himself, he guide you.